Sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi jinsi walivyojitokeza kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa wilaya ya Magu tumefanya vizuri sana, watu jumla ya watu 89 na ushei fulani hivi, lakini pamoja na hivyo kata ya Magu hapa wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo ni swala la kuwapongeza na kuwatia moyo ili lengo letu litimie. Lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi wa vitongoji na vijiji. Swala kubwa sana ni kuwahimiza wanachama na viongozi kujitokeza kujiorodhesha kwenye daftari la wakazi kwa ajili ya kuja kuwapata viongozi wa vijiji na vitongoji na wajumbe wa serikali ya kijiji. Lakini sambamba na hilo, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 10 mwezi wa 9 tutakuwa na zoezi la usajili wa wanachama kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wote wapenzi wakereketo wa Chama cha Mapinduzi wawe na kadi na wasiwe na kadi, kwa sababu hili zoezi la usajili sasa tunaenda kuwasajili hata wale ambao hawana kazi. Na tunakumbuka kwamba sasa hivi tunalo gepu kubwa la vijana ambao wamefikia umri wa kupiga kura na kuendelea. Hawa vijana wengi hawana kadi za CCM. Tukisema tuwaache kwamba mpaka wapate kadi, tutakuwa tumewanyima haki yao ya kuwa wanachama. Kwa hiyo zoezi hili linalokuja la kuanzia tarehe 1 ni kwamba tunaenda kusajili wanachama bila kuwa na kadi, ili mradi katibu tawi au mwenyekiti amtambue kwamba huyu kweli ni mwana CCM na ni mkazi wa eneo hili. Kwa hiyo nitoe wito kwamba wajitokeze wapenzi na wakereketwa kwa ajili ya zoezi la usajili wa wanachama kwa njia ya kielektroniki. Na tunaamini kwamba Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoifanya ya kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu, ndani ya kata zetu, ndani ya vijiji vyetu, tunaenda kumpa heshima ya kupiga kura kwa viongozi wote watakaosimamishwa na Chama cha Mapinduzi.
Jitokeze, tumeomba sana wanachama wajitokeze ili kuja kupata mwenyekiti ambaye anaweza akakivusha Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi nashukuru sana katibu ameeleza, basi maelekezo ya katibu nafikiri nitayafata na tutayafata kadri tunavyoenda. Kama tutaenda kinyume cha utaratibu, basi atatuongoza, ataturekebisha. Kwa hayo yote.
Binafsi nimefarijika sana leo kuhudhuria tarehe 30 hii ya mwezi wa 8 2024 katika mkutano mkuu wa tawi langu la Mlimani. Moja ya kitu ambacho kimenipa hamasa na faraja kubwa ni namna mwitikio wa wanachama katika tawi letu. Wanachama wamekuwa na morali katika chama chao, na hii yote si wao tu kulingana na mapenzi na chama chao, ni namna mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari na Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alivyojikita katika kujipambanua katika ala nne, na zaidi amejikita katika namna ambavyo anawaletea wananchi maendeleo, ikiwepo pamoja na jimbo hili la Magu katika kata hii ya Magu mjini na tawi letu la Mlimani. Kiukweli kabisa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia ana kila sababu ya sisi wanachama kujitokeza na kutembea kifua mbele kwa namna ambavyo amejikita kwenye maendeleo kwa wananchi wake. Sisi kama wanachama wa tawi la Mlimani tunamhakikishia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji ushindi wa kishindo kwa chama chetu cha Mapinduzi, kwa kumhakikishia kwa nafasi zote katika serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kushinda wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na tutahakikisha tunapambana kwa hali na mali kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi wilaya ya Magu na jimbo zima la Magu ni kijani na tawala. Na sisi tunamhakikishia yeye kwa uchaguzi wa 2025 madiwani na wabunge itakuwa ni mitano tena kwenye kijani. Muendelee kujionea. Na mimi kiukweli kwa siku ya leo nimefarijika sana. Miongoni mwa wanachama nimepata kutunikiwa cheti cha shukrani katika kukijenga chama changu. Niliboresha katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Mlimani kwa kuifanyia ukarabati wa kisasa, na ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi tawi la Mlimani inang'ara na inaonekana. Kwa hiyo naushukuru sana uongozi wa tawi la Mlimani.